Ndugu zangu, tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Kwa hiyo kwa wahitimu wetu wa leo na waliotangulia, nendeni mkawe chachu ya maendeleo katika jamii. Elimu mnayopata na stadi za uongozi mnazopewa zikainufaishe jamii, familia na taifa kwa ujumla. Haitegemewi kuwa usomi au nafasi ya kiuongozi unayoipata mwanamke iwe sababu ya kuvuruga familia au kuharibu watoto wake. Kwa hiyo ninyi mliobahatika kupata fursa ya elimu au kuwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali, mna dhima kubwa ya kuhakikisha jamii inaendelea kuwa na imani na amani, imani na amani katika maeneo tunayoishi, lakini pia imani katika elimu kwa mtoto wa kike. Elimu au nafasi ya uongozi zisitufanye tukasahau wajibu wetu wa kijamii wa malezi na makuzi ya watoto wetu. Mkisahau jukumu hilo, tutakuwa na athari kubwa tatu. Kwanza, mtaishi maisha ya upweke na simanzi uzeeni. Kwani watoto wenu ama watakuwa wamejiingiza kwenye mienendo isiyofaa au hawatakuwa na muda na nyie kama ambavyo nyinyi hamkuwa na muda nao. Pili, watoto watakuwa tegemezi na kuwa mzigo kwa taifa, jambo litakalowatia nyinyi unyonge au aibu kwa wenzenu. Na tatu, itarudisha nyuma jitihada za serikali za kuelimisha mtoto wa kike kwa kuwapa hoja hafidhina na waumini wa mfumo dume. Na hapa Bakari amesema kuna wakati kunja spichi yako tuambie yale ya moyoni. Hapa nataka kusema ya moyoni. Kwenye wahafidhina wa mfumo dume, mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo.